Shikaneni mikono, shikaneni mikono. Kuna wingu ya Bwana naona hapa, kuna wingu ninaona mahali hapa. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, mara ya tatu, Baba, kwa jina la Yesu, maisha yako, historia yako, kuna jambo linatokea. Wainua mikono juu. Kuna kitu ndani yako, kuna wito ya Mungu ndani yako, lakini kuna vita ya kiuchawi inapambana na wewe. Kuna madhabahu ya kwenu, ama madhabahu wanaongeaga na watu waliokufa, watu waliokufa. Lakini naona madhabahu ikivunjwa dakika hii, naona madhabahu ikivunjwa dakika hii. Nina mmoja aliyefunga maisha yako dakika hii, dakika hii. Tumekuja hapa kuingiza watu kwenye hatima, kuingiza watu kwenye hatima, kuingiza watu kwenye hatima. Wache by fire by anointing. Wache. Wewe ni nani? Wache. Fire. Ninakomboa mwanamke huyo. Ninamkomboa mwanamke huyo. Angalia nguvu za Mungu inamfungua. 1, 2, 3. Mungu anakupeleka mbali. Power in the name of Jesus. Mungu ananileta kwa. Naona nyumba iliyovunjika vunjika. Ndipo Mungu ananiambia amani, amani ya kifamilia. Ndipo Mungu ananiambia anza kuomba. Adui anapambana maisha yako kuhakikisha amekuondolea amani ya moyo wako ili usiweze kusimama hata kwa Mungu. Lakini takanapoongea naona kuna wingu la kimungu juu yako. Wingu la kimungu juu yako. Walichotuma kuharibu maisha yako ikawaharibu mwenyewe. Walichotuma kuharibu maisha yako ikawaharibu mwenyewe. Ikawaharibu mwenyewe. Fire! Njoo mwanangu. Kuna kitu unapewa lakini kuna mtu anakuja kuyanyang'anya. Imepita kama siku 5. Kuna ndoto uliota ulipoamka ukaisahau, lakini kuna wakati inarudi, kuna wakati inapotea.
Kweli.
Katika hiyo ndoto kuna mama. Huyo mama ni mweusi. Huyo mama alikuja anapambana na wewe. Wakati anapambana na wewe unataka kupiga kelele unashindwa.
Ndio.
Ha?
Ni kweli.
Niko sahihi?
Ndio.
Sawa. Sasa unataka kupiga kelele unashindwa, ulikuwa na hisi kuna kitu nacho. Sasa yeye alikuwa anang'ang'ania achukue kile kitu kwenye mkono. Sasa unatamani unashindwa.
Ndio.
Niko sahihi?
Ndio.
Lakini Mungu ananiambia dakika hii anashughulikia watesi wako. Anashughulikia.